Usiseme kwa haraka na kinywa chako,
Usiseme kwa haraka na kinywa chako ndani ya nyumba ya Mungu.
Don't be fast for speaking.
wala usiache moyo wako kuwa na haraka kwa kusema maneno mbele ya Mungu.
Amena.
Don't leave your heart to do something wrong in front of God.
Kwa maana Mungu ni mbinguni, nawe juu ya nchi.
Amen. Amen.
Because God lives in heaven and you are in earth.
Woka pita pita sana we.
Kwa hivi maneno yako yawe machache,
Amena.
It's good if your word can be small.
Thank you.
kwa maana ndoto inakuja kwa sababu ya kazi nyingi,
Amen.
Because the dreams we dream it come because of many work when we tired.
na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno.
And the foolish person because of his too much word they're speaking.
Wakati unapowekea Mungu nadhiri, usikawie kwa kutimiza.
When you promise to
Amen. Achia tu pale mama. Achia pale. Haleluya.
God you're going to do something, don't wait to realize your promise.
Amena. Niko na swali.
I have a question.
Amena.
Amen.
Ninataka mnijibu, si ndio?
I want the answer here.
Mbele ya wewe, yani kabla ungali Afrika. Amena.
Before, when he was in Africa,
Wangapi walizaliwa huko Amerika? Wangapi wamezaliwa?
how many people was born in America?
Wangapi walizaliwa hapa Amerika?
How many people was born in America?
Amena.
Amen.
So kwa hiyo sisi wote hapa si tumetokea Afrika?
We see some people born in America, Jersey, and other people.
Si ndio?
Amen.
Je, kuna pesa ya vio yote ambayo lilipaga?
For those who come here, did you pay?
Ninataka tuongee na Wakristo, tuongee na mwe. Amena.
How much you pay for airplane?
Kuna pesa yote ambayo lilipaga kusema kuyoku?
Did you pay your own cost to come to America?
Amena. So wakati ungali Afrika, amena, ulimwahidiaka Mungu nini?
When you was in Africa, amen, what did you say to God? You promised God.
Ulimwahidia Mungu nini?
What did you promise God?
Wanasema amena.
You promised God you're going to serve Him.
Si ndio?
Amen.
Mbele ya kusema utoke Afrika kuja huku,
Kwa nikusogelee kwa
You promised God when you come to Africa.
ulimwahidia Mungu ya kwamba utamtumikia.
You say to God that you're going to serve Him all
eh?
Si ndio?
your life.
Ulisema utamtumikia kwa kweli na haki, si ndio?
You said that you're going to serve Him in truth and in right.
Amena. Na ulisema wewe na nyumba yako imwe wote mtamtumikia Mungu, si ndio?
And you said your family going to serve Him.
Kuna wamoja walikuwa waimbaji, wamoja wa mama maombi, si ndio?
There were some people who were singing in Africa. Other people was good prayer person in Africa.
Acha niwaambie kitu.
Let me tell you something here, people.
Kuna muda na yakwaka ninajiuliza,
There is time I begin asking a question myself,
wanadamu wengi sana sana sisi Waafrika,
especially as African here in America.
sana sana sisi Waafrika, wengi watakosa ufalme wa mbingu.
Especially as African here. Many people will lose heaven.
Amena.
Amen.
Kwa sababu ya kuiga tabia ya watu wengine.
Because of you copy the behavior, wrong behavior.
Amena. Sasa acha nikuulize swali.
I want to ask you a question.
Ulitoka Afrika mnamlilia Mungu, nibebe Amerika, nibebe Amerika.
You come to America when you was praying to God, God open the door for me to go to America.
Amena. Mungu anakutoa Afrika.
God bring you to America.
Fasi kwenyewe ulikuwa kaa hujui hata kugusa vola ya gari.
Place you was not yet driving a car.
Kwenyewe ulikuwa kataa haujui kitanda ambayo unalalia kanani.
The place you didn't have a good sleeping.
Amena. Afrika ulikuwa nalala na vidudu, panya nalala hapa na wewe unalala hapa.
In Africa, you used to suffer with
Amena. Afrika ulikuwa hauvali manguo uko navala leo.
plenty. In Africa, you never dress good the way you dress up today.
Amena. Afrika ulikuwa hayawahi kugusa bia ya hii hata $1 ulikuwa haujui.
In Africa, you was not rich the way you have money today.
Amena. Si ndio?
Amen.
Ndio historia ya wana wa Israeli.
That same way as the children of Israel.
Wana wa Israeli
Wapi kwa tembeza hii?
Children of Israel,
wakati walikuwa huko Misri wakiteseka, wakihangaika huko huko, wakamwambia Mungu, Mungu tusaidie, tutoe huku kwenye shida, tubebe mahali pazuri, tutakutumikia, tutakuabudu siku na mchana.
when they was in Egypt, they were suffering. They said to God, God help us, rescue us from the suffering, take us in the promised land. We're going to serve you, God. We will worship you every day and night.
Mungu akasikia sauti yao, akasikia maombi yao.
God listened their cry. God listened their prayer.
Mungu akafanya kama jinsi walivyomwambia.
God did as what they speak to him.
Mungu akatoa wana wa Israeli akawabeba.
God rescued them and took them
Amena. Akaenda nao katika nchi ambayo waahidia, nchi ya Kanaani.
and took them to the promised land.
Amena. Kabla hawajafika huko, wangali njiani, wakaanza kumgeuka Mungu, wakaanza fanya mambo yasiyowezekana, wakaanza abudu masanamu.
Before they went to the promised land, on the way, they begin betraying God. They begin doing misbehaving. They begin worshiping idols.
Amena.
Amen.
Ndio wanadamu wa leo.
Same as us today, human being.
Wewe uko hapa, shahidi yako, roho yako iko temwe.
You are here, you are here. Your heart is a witness.
Ulimwahidia Mungu ukasema, Mungu nitoe Afrika, nibebe Ulaya, nitakutumikia usiku na mchana, nitakuabudu.
You promised to God, God, bring me from Africa to America. I will save you. Rescue me from reservation to Phoenix and to the recovery.
Amena.
I will save you.
Je, unamtumikia Mungu jinsi ipasavyo?
Are you serving the Lord?
Amena. Tuseme tu na roho yako temwe.
Speak to your heart yourself.
Amena. Roho yako yani ingia deep ndani ya roho yako.
Go deeply in your heart.
Jiulize, kweli unamtumikia Mungu kama jinsi ulivyomwahidi?
Are you serving God the way you promised to Him?
Amena.
Are you doing the way you promised to God?
Mushakoshi yangu. Wote hapa tulimwahidi Mungu tutamtumikia tukifika hapa, si ndio?
What you promised to God when you are in jail, when you are in sick, when you are in trouble?
Wangapi wanamtumikia Mungu jinsi ipasavyo?
How many people serving God the way they promised to God?
Wangapi wanamtumikia Mungu jinsi ipasavyo?
How many people are serving God the way they promised Him?
Amena.
Amen.
Ni huruma sana,
I'm sorry for this.
ni huruma sana.
Very sorry.
Ulimwahidi Mungu ya kwamba utamtumikia, lakini unafika Amerika, wewe sasa ndio unakuwa mshamba ya washamba ya washamba kuzidi.
You promised God. You promised Him that you're going to serve Him. But when you come to America, you begin misbehaving and misbehave.
Ushamba haiko kitusi.
The way I say you misbehave, I'm not cursing you.
Ushamba ni pale ambapo unaiga tabia ya mtu ambao hauna nayo.
The problem when you begin copying wrong behavior,
Amena. Unakopi tabia ya mtu ambaye haujui.
you begin changing your behavior, changing behavior.
Amena. Kwa mfano, amena, kuna watu huko Afrika, alitoka Afrika yake hata toni ya Kiingereza,
Example, amen. There is African people come to America when they come speaking good English.
lakini anafika Amerika alishasoma, anajua lugha.
But when they come to America, they really go to school and learn the English.
Unasikia, I am not African.
And say, I'm not African.
I don't speak Swahili.
I don't speak, I miss Sema Kiswahili.
I don't know Swahili.
Sijue Swahili.
Na anafanya tu vidole hivi.
I don't know Swahili.
I am not African.
Mimi si Mwafrika.
I don't speak Swahili.
Mimi sisemeki Kiswahili.
I'm sorry. Amena.
Amen.
Huo ni ushamba.
Ile, yeah, that's wrong.
Huo ni ushamba.
That's bad. That's wrong.
Amena.
Amen.
Huo ni ushamba kwa sababu uliiga tabia ambayo haiko yako.
That's wrong because you copy the behavior which is not your good behavior to you.
Amena. Hivi tuseme Mungu wako akuulize, kwani haujui Swahili?
Now, if God asks you, you don't know Swahili?
Wangapi hawajui Swahili humu?
How many people don't know Swahili here? Lisi and
Wangapi hawajui Swahili humu?
the Prince.
Amena.
Amen.
Sasa acha nikwambie.
Let me tell you the truth.
Fieri ambazo uko natia leo.
The way you behave here today,
Amena. Ulimwahidi Mungu ya kwamba utamtumikia kwa kweli na haki.
you say to God that you're going to serve Him and true and
Amena. Mungu anataka usimame kwa kweli.
God wants you to stand up and true.
Amena.
Amen.
Sioni hata mtu akishika video iko sawa mwambie aingie. Amena. Amena.
Amen.
Ingekuwa ni Diamond ndio hapa wala Chris Brown.
If
Kama saa hizi mavideo kama watu wanataka kukiana iko.
you was Diamond Platnumz here,
Maana kama saa hizi hakuna mweko naikala kule. Wote wangekuwa wako hapa.
people gonna dance, people gonna stand up on the front.
Amena. Amena. Unashika video kwa vitu ya shetani, unaviposti.
Today people not the video because it's preaching.
Acha nikwambie. Acha nikwambie. Ulisema utamtumikia Mungu kwa kweli na haki.
Remember, you said that you're gonna serve God the right way and wrong way.
Ukamwahidi Mungu utamtumikia kwa kweli na haki.
You promised to God you're gonna serve Him all the time.
Unajua ni kwa nini leo maisha yako haeleweki?
You know why your life is going down?
Unajua ni kwa nini maisha yako yako magumu siku ya leo?
You know why you're living a hard life?
Ni kwa sababu ahadi ambayo uliweka na Mungu,
Because the promise you promised to God,
Mungu anasikia kile ambacho wewe unasema.
He listened to what you say.
Amena. Mungu alijiweka ahadi na wewe.
God did a promise, a covenant with you.
Ulisaini contract na Mungu.
You did a contract with your God.
Ukasema kwamba ukifika Ulaya, Amerika utamtumikia.
You said when you come to America, you're gonna serve Him.
Lakini je, unamtumikia kweli?
But the question, are you doing same you promised to Him?
Amena. Watoto ambao wametokea Afrika wanafika huku,
Children who come to Africa, from Africa to America, their English is already destroyed their brain.
Kiingereza lishawaharibu mkichwa. Mama yao baba yao anamwambia twende kanisani.
When the parents say, let's go to the church, say, mi sitaenda, I'm not going today.
Nasikia, I'm not going to church today. I don't want to go to church today.
Sitaenda kwenye kanisa ya Kiswahili.
I'm not going, I'm not going. Amena.
I'm not going to Swahili church.
Hiyo fieri uko nayo leo,
Hiyo mafiero in the fear you have today,
Mungu ndiye alikupatia ile ufahamu.
God give you the knowledge.
Amena. Mungu alikupa ufahamu
Amen, amen.
God give you the knowledge
ya wewe kujua hiyo Kiingereza.
To know the English you speaking to your parents today.
Mungu anaweza kutoa ile ufahamu ndani mwako na ukarudia empty na Kiingereza hautajua maisha.
God can change that English you have today. And you're going to be empty and you can become homeless.
Amena.
Amen.
Mungu ana uwezo wa kubadilisha kile kisichowezekana, anakifanya kinawezekana.
God can change your life. And God can change you a way you never believe.
Amena. Acha kutia fiere mwanadamu.
Don't be proud.
Tumikia Mungu jinsi ipasavyo.
Serve God the way He wants.
Amena.
Amen.
Mimi nilikuwa sijui kama namtumikia Mungu.
I never know that I'm going to preach one day.
Mimi sikukuwa najua.
I never know that one day I'm going to preach.
Nilifika huku ni usanii kuendelea.
I was like Michael Jackson,
Amena. Ba Mungu amenibadilisha.
but God changed my life
Kwa sababu nikamwambia acha nikutumikie.
because I promised him that I'm going to serve him.
Mungu akanibadilisha.
God changed me.
Unakuja kanisani na manguo kama unaenda party.
You come to the church like somebody who want to go to the party.
Unakuja kanisani na manguo kama unaenda kwenye klabu.
You come to the church like somebody who go to the club.
Unakuja na manguo kama mtu ambaye hueleweki huko mnini.
You come to the church like somebody who going to the park.
Amena. Hivyo niulize swali.
I have a question to you.
Ni Mungu unaenda tumikia ama ni shetani?
Are you going to worship God or going to worship the devil when you come dressing like somebody who don't know where you go?
Amena. Kuna mavazi ambayo mwanamke unapasha kuvala.
Ladies have their good dress.
Kuna mavazi ambayo mwanaume unapasha kuvala.
Men have their own dress.
Amena.
Amen.
Sio vale manguo ya pari ulete kanisani.
Don't dress like you go to the party or to the
Wewe unakuwa
Amena.
club when you go to God's house.
Biblia sana wewe.
Amena. So hii example nataka nionyeshe,
The example I want to show
Ukaleta hapa ni wa Nigeria hapa.
sio kusema
you here.
Mbavu wewe.
kama
I'm not judging somebody here.
sio kusema kama nataka ya kujaji mtu ama kumunani kumhukumu.
Nakatoka bongo.
Amena.
I'm not judging anyone here.
Wacha nionyeshe maana kuna anavala kanisani.
I want to show the purpose for dressing good.
Amena. Jinsi wewe mwanaume unapaswa kujicomporte mbele ya Mungu.
I want to show you why you men, you have to dress good in front of God, your lady to dress good in front of God.
Amena. Amena. Acha nikuonyeshe jinsi gani mwanamke na mwanaume mnapaswa kuvaa ndani ya kanisa.
I want to show you men and the lady how to dress
Acha kunigusa
Amena.
good in church in front of God.
hapa wewe.
Siko na jaji mtu, hapana.
I'm not judging someone here, but I want to teach you so that tomorrow you are not doing the
Bali ninataka nikufundishe ili kesho yake
Bwana wewe
same
Mungu
fala.
mistakes.
akupatie knowledge ya wewe kuelewa juu jinsi gani utafanya.
God can give you knowledge of understanding what to do to God's house.
Amena. Amena.
Amen.
Ningependa bofu kuja.
I want my brother-in-law to come on front here.
Kuja. Amena. Amena.
Amen.
Kuja.
Piga mikono.
Amena.
Ona ona
Hallelujah.
Piga makofi.
ona ona pasta, ona pasta.
Hallelujah.
Piga makofi kwake.
Amen. Amen.
Amena.
Unasema
Unaona jinsi amevaa?
You know how he dressed good.
Amena.
haleluya.
Amen.
Sio hata suti ukitaka iko tunaweza toa, lakini umeona jinsi iko.
Leo na
You see how he dressed good.
Amena.
Amen.
Unaona jinsi amevaa?
You know, you see?
Acha nikamate mfano kwa wadada.
Let me,
Dana Deje sogea. Dana Deje yule. Kuja.
hallelujah.
Amena.
Amen. Amen.
Amena.
Amen.
Hii ninataka tu kuonesha mfano.
Just example with Sister Nadeji.
Amena. Siko na jaji mtu. Amena.
I'm not judging anyone here.
Kwa sababu hata Biblia inasema.
Because even the Bible says, piga mikono kwa Nadeji,
Amena.
Prese ni
Amena.
hallelujah.
pasta kweli.
Unaona jinsi amevaa?
Prese.
Amen.
Amena.
Amen.
Kuna mwili wake ambao unaonekana.
Is her body exposed outside?
Kuna mwili inaonekana.
Is her body is exposed outside?
Amena.
No.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kuanzia huku kwenye shingo hadi kushuka chini,
Mikono inaonekana.
From top to back to the
Biblia inasema, amena, mwanamke unapoenda kanisani, jistiri, vaa nguo ya heshima.
the Bible says the lady, when you go to church, dress respectfully.
Amena.
Amen.
Unaona hii nguo yake hapa, jinsi amevaa iko sawa.
You see her dress? You see the way she dressed is very good.
Amena. Iko sawa.
Very good.
Amena. Hapa hata shetani akuje, hata shetani aokoke.
Even the devil
Hii mtu unapaswa kuvaa, sisemi tu hii kanzu ya hii rangi ya hivi.
do anything with his faith. I don't say they have fashion.
Selo siko.
No, I'm not doing publicity to the fashion.
Amena. Amena. Mwanaume na wewe sio lazima mpaka uvale suti, lakini vaa manguo ambayo at least Mungu na yeye atasema hata sifa zake ziingie huko.
If you same as a boy, it's not just only suit. Dress good until when the Holy Spirit or God looked on you, say,
Amena. Maana Biblia inasema
Kama sio navala kama kisi
yes, you are man of God, you are man of God.
hii mwili wako
navala.
Because the Bible says your body is a temple of Holy Spirit.
ni temple ya Mungu. Amena. Ndio.
Wewe fala.
Amen, amen.
Amena. Amena. Amen. Ndio.
Uache kumgusa.
Amen.
Toa toa toa.
Amen. Amen.
Nilikuwa tunataka unijulishe kidogo pale kwa juu sielewe.
Okay, sasa kitu ambayo mtu anapaswa kufanya. Amen.
Yeah, the question is that, sometimes I can come address short, but God watching my heart.
Mtu
God don't see the body, but watching the heart.
mwanaume huwezi ukavaa kilote ukiwa mkanisa ya mbele ya Bwana.
The man cannot come with short in God in house God in house of Father.
Amena. Amena.
Amen.
Kwa sababu inatakiwa utofautishe wewe ambaye umeokoka
Because you have to make a difference between you as a believer and unbeliever.
na mtu ambaye hajaokoka. Amena.
Amen.
Wanadamu wanasema seme Mungu angalia kimwili, anaangalia roho.
The people of the world say God don't look on the body, but look on the heart.
Amena. Si ndio? Mungu si kusema hii wakati wanasema mwili yako ni mwili wa Yesu Kristo.
When the Bible, same Bible said that the body, our body is the temple
Ni
Sasa kama Mungu angalie mwili, anaangalia roho.
of Holy Ghost.
Tempo ya Yesu Kristo, si ndio?
Sasa jua ni Mungu.
Yes.
Sasa mwili si ni tuko nayo?
So the body, this is the body we have.
Kama ni tempo ya Yesu Kristo,
If it's a temple of the Holy Spirit.
ukivaa manguo ambayo haiwezekani, wewe ungali bado tempo ya Yesu Kristo.
If you are lady, you dress as a street lady, as a boy, street boys.
Amena. Je, wewe ungali Mkristo?
Are you again
Translator wetu
Amena.
born again Christian?
wanidanganya.
So tunaenda according to Bible.
We going according to nenda sawa sana Biblia, according to the Bible.
Mtu ambaye ameokoka ni lazima uwe tofauti.
According to the Bible, you have to be different than unbeliever.
Unaona huyu dada hapa kisha amevaa kwa mfano.
You see our sister, the way she dressed.
Hapa tuseme hakuna mwanaume ambaye mwenyewe anayesema ametamani mwili wake kwa sababu hakuna mwili wake ambao unaonekana.
There is no man who are gonna begin looking in her party no, because
Amena.
Huyo translator wetu.
she cover her body.
Mwanaume anapoona mwili wa mwanamke
Translator wetu.
When the men begin looking some half party, the men who are not yet be born again,
ambaye hayaokoka, tayari shetani anampush.
the devil begin using his mind.
Shetani iko na puissance.
The devil has a power
Amena. Ya kusukuma mtu kuvutia mwili ya mtu mwingine.
to send some person to the other person because of the body, part of
Amena. Unaweza.
Ese mnazimika.
the body exposing your part of your body.
Amena. Wapigie makofi. Amena.
Clap your hand because of these young people.
Kwa hiyo kwa sababu gani, kitu gani nataka kuambia hapa?
What I want to teach you here,
Unapokuja kanisani mbele ya Bwana, hakikisha umefunika mwili wako.
when you come to church, to the front of God, make sure you cover your body fully.
Kuna wengine wanamke ambayo
There is other lady,
kama ile swali ambayo kaka kula liliuliza kaka Trezo ya kuvaa ile kilote.
as our brothers just saw on the back over there, to dress the short.
Amena. Kuna wanawake ambao nao kichwa yao akili ishapinda.
There is other young lady, their mind is not working good.
Amena. Kuna mwanamke naye ataona umevaa ile kilote yako wewe mwanaume,
There is other man, the other lady, they see you dress.
anaona labda uko na mapwale humu. Amena.
There is other lady,
Labda uko na mguu yako kabisa kweli, ukipiga hiyo anasema balo hapa iko.
Amen, amen, amen.
Amena.
there is other young lady see you dress your short, they begin.
Wengine wanawake wanapenda vile kisi tu, wanatamani tu ile mwili wako wewe mwanaume.
There is other man, young lady, they see how you dress, they begin paying attention on the way you dressing your short.
Amena. Amena. Sasa kwa hiyo Biblia inasema hivi,
That's why the Bible says,
mtu anapotamani mwingine, amena, wewe ambaye umemtamani yule mtu na yule ambaye amesababishwa na unamtamani, nyinyi wote mbele ya Bwana wote mumezini.
if you desire somebody who's not your partner, if you desire somebody who's not your partner, and the person who make you to desire her or him, both of you are a sinner.
Amena.
Amen.
Nyinyi wote, amena, tayari katika ulimwengu wa roho nyinyi wote mumezini.
Both of you. Amen. In the world of spirit,
Ule ni mume wako, ule ni mke wako, according to the Bible.
you ready commit sin. According to the Bible, if you desire somebody who's not your partner, you sin.
Sasa ninataka tuende na Biblia.
Let her go according to